Saidia. Lakini pia wakati unatoa mwongozo huu, Mheshimiwa Waziri, kuna wafanyabiashara waliokuwa wamenunua wana shehena zaidi ya tani 400 ziko ndani hazijauzwa, wamepeleka kwenye mnada, soko likashuka. Soko la kwanza 1200, soko la tatu likafika 980. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wameingia hasara. Je, serikali tutafidia hizi hasara zinazotokana na miongozo ambayo haina tija? Hebu tujigeuze, tujiulize, je, hizo shehena zingekuwa za kwako Mheshimiwa Waziri, ingekuwaje? Au tunapoandaa mwongozo huu na shangazi yupo na bibi yupo, unamwandalia mwongozo wa kwenda kukopwa ni sawa sawa? Naomba tutafakari hili na tubadilishe mwelekeo, hasa Magu. Na nikuombe ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri au Nape, Mheshimiwa Naibu Waziri, twende Magu tukatembelee, tukazungumze na hawa wafanyabiashara pamoja na wakulima, ili tuone namna ya kuweza kuwasaidia na wafurahie serikali yao ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa sana. Serikali imefanya kazi kubwa sana, na mimi nilikuwa natoa ushauri kabisa, kama itawezekana, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Hakuna sababu ya mwaka huu Mheshimiwa Rais kufanya kampeni kwenye majimbo yetu. Tuko sisi ambao tunaweza kufanya kampeni huko. Yeye akae tu na waandishi wa habari aseme Watanzania nipeni kula, ili tuweze kupunguza gharama ambazo Mheshimiwa Rais anaweza kuzitumia ziweze kwenda kwenye miradi mingine. Mheshimiwa Spika, wewe na wewe umetikiswa sana, lakini pamoja na kutikiswa umesimama imara na sio myumbifu. Tunakupongeza sana. Huwezi kuwa jemedali bila kupigana vita. Umepigana vita, Mheshimiwa Rais amepigana vita, na mambo ambayo yamefanywa na serikali hii, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ni makubwa. Mheshimiwa Rais amenunua ndege, amenunua reli, ame standard gauge. Kuna mambo mengi. Haya yote ni mambo yaliyokuwa yameshindikana, na huyu tunamuita ni rais wa mambo yaliyokuwa yameshindikana.
Asante sana Mheshimiwa Kiswaga.
Haya mambo hayajawahi kufanywa duniani. Hata kuamua tu Mheshimiwa Spika kwamba korona hatuwezi kukaa ndani, hili nalo ni jambo la kianaume. Lazima Mheshimiwa Rais apongezwe. Nilikuwa naleta ombi kwako Mheshimiwa Spika, kama inawezekana tuweke mapendekezo ya kumpa baba wa pili wa taifa la Tanzania kwa mambo makubwa aliyoyafanya juu ya kazi ya nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa Desideri Bonaventura Kiswaga. Nakushukuru sana, asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana sana, nakushukuru sana Mheshimiwa.